Online TV.
Ni mzuri kwa maana kwamba kama unavyoona hapa makampuni yote yanayoshiriki katika maonyesho hayo yamesajili, kampuni yao yamesajiliwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba Watanzania wote ambao wanaanzisha biashara, kabla hajaanza kuanzisha biashara ni lazima awasiliane na Brela ili kuhakikisha kwamba anakuwa rasmi, kama mkuu alivyosema hapa, mkuu wa wilaya aliyotutembelea, kwamba unaposajili au unaposajili jina la biashara, unaposajili kampuni, ile kuaminika kunaongezeka na fursa mbalimbali unaweza ukapata kupitia usajili wa majina ya biashara au kusajili kampuni, kwamba mtu anakuamini kwamba anaweza akataka kukopesha au unaweza kupata kazi mbalimbali serikalini kutoka kwamba wewe unaaminika na kwamba umesajiliwa serikali na kutambua. Kwa hiyo natoa rai kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanaitumia hii taasisi yao. Ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kwa kurasimisha biashara zao na kufanya kazi bila vikwazo vyovyote.
Sasa swala la kichokozi, biashara kati ya wafanyabiashara wa kike na wa kiume, kundi gani ambalo limeonekana lina mwamko zaidi kwenye kusajili na kundi gani ambalo kidogo lina ukakasi?
Sasa hiyo ni mpaka mtu ufanye utafiti. Unaona, kama hujafanya utafiti sio rahisi kutoa jibu la papo kwa papo, lakini tunaona kwamba ni wadau wote, wanawake na wanaume, wanasajili majina ya biashara, wanasajili kampuni na kupata huduma mbalimbali za Brela. Kwa hiyo labda hilo tutalifanyia kazi kuona kwamba uwiano kati ya wanawake na wanaume ambao wamesajili au wamepata huduma za Brela ni wangapi, then tutakuja kutoa taarifa ambayo ni sahihi.
Sawa sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.